Walaqad wassayna alladhina utul kitaba wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Sadaqa Allahu al-azim. Ayuha almu'minun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, shafii wetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika siku hii adhim, siku ya yaum aljumaa, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, awali ya yote tunahusiana na usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao amewahusia usia huo umma zilizopita kabla yetu, na vile vile usia huo akauhusia umma huu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nao si usia mwingine, ni usia wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Allah kwenye Qur'ani al-Karim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, tumewahusia wale tuliowapa vitabu kabla yenu, wa iyyakum, na tukawahusieni na nyie vile vile. Kisha Allah akabainisha ni usia gani huo ambao amewahusia umma zilizotangulia, lakini vile vile akatuhusia umma wetu huu, akaubainisha usia wenyewe, anitaqullah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha taqwa Allah? Kwa nini kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lianna taqwa Allah ila alkhairi da'iya, kwa sababu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kunapomlingania mtu katika mambo ya kheri, wa ila shari, na kutokamana na mambo mabaya na mambo machafu. Taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunamzuia mtu vile vile. Na tukiangalia kwamba kunapowepo ucha Mungu katika kifua cha mtu, basi ndiyo sababu ya kuja mambo mengine ya kheri yote yaliyokuwa chini yake. Kwa mfano, hutuba yetu ya leo hii inazungumza juu ya suala la al-afaf au al-iffa, kujihifadhi nafsi. Fa idha kanat at-taqwa, ikiwa ucha Mungu ndiyo jimaa kulli khairin, ndiyo mkusanyiko wa mambo ya kheri yote, fa inna al-afaf babun likulli ma'rufin, basi kujihifadhi nafsi ndio utakuwa mlango wa kila jambo la kheri. Ukiuchukua ucha Mungu ukaufanya ndio mkusanyiko wa mambo mazuri yote, basi unwani ya hutuba yetu ya leo yazungumza jambo ambalo kwamba hutofika kwenye huo ucha Mungu isipokuwa ukipita kwenye huo mlango wa hutuba yetu ya leo ambao ni afafu au al-iffa, kujihifadhi nafsi. Nini maana al-afaf? Wanaochuoni wanasema kwanza, al-afaf na taqwa, ucha Mungu na hii unwani ya hutuba yetu ya leo, hivi vitu viwili ni wajhani liumlatin wahida, ni pande mbili lakini zinawakilisha jambo moja tu. Ni kama vile unavyokuwa na noti yako ya hela ya 10,000, ile noti haikamiliki kuwa 10,000 mpaka iwe na pande mbili, pande hii ambayo ina sura huku na pande ambayo kwamba ina sura upande mwingine. Sasa huu ucha Mungu na hii maudhui ya hutuba yetu ya leo ni wajhani, ni pande mbili, lakini linawakilisha jambo moja.
Huwezi ukafika kwenye uchamungu mpaka uwe na afaf, na huwezi ukawa na afaf mpaka uwe na uchamungu. Na hili neno afaf, ili tufahamiane, ni lazima tulielezee maana yake. Wanaochuoni wanasema maana al-afaf au al-iffa ni at-tanazzuhu amma la yubah wal-kaffu amma nuhi, ni mtu kujiweka kando na yale mambo ambayo kwamba siyo ya halali kwake yeye. Atanazzuhu amma la yubah walkafu amma nuhi wa siyanatu nafsi, na kuhifadhi nafsi an matami'i dunya, kutokamana na matamanio ya kidunia. Kwa hiyo neno afafu limekusanya vitu viwili: atanazuh, kuizuia nafsi na kuisafisha nafsi kutokamana na mambo ambayo kwamba si ya halali, walkafu amma nuhi, ambao ni maana moja. Lakini siyanatu nafsi, kujihifadhi nafsi an matami'i dunya, kutokamana na matamanio ya kidunia, hiyo ndio utajua maana al-afaf. Na umuhimu wa hili jambo al-afaf, kuwa na hiyo sifa hizo tulizozitaja hapo nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'anul Karim amelitumia neno hili katika sehemu mbalimbali kama tutavyoona kwenye hotuba yetu. Lakini kabla ya hapo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ni ndefu, lakini sisi tutashika katika hadithi ile sehemu ambayo kwamba twenye kuhitajia kuonesha umuhimu wa huu mtu kuwa na hii sifa ya al-afaf, sifa ya kujizuia na mambo ambayo kwamba si ya halali kwake yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba amepokea Imamu Abu Huraira, inna Allaha yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda, idha an'ama ala abdihi ni'ma, anapomruzuku mja wake neema yoyote, ayara athara ni'matihi alayhi, Allah anapenda aione ile athari ya neema ya yule mja inadhihirika. Hapa mpaka hapa hatupo katika mahali shahidi, sehemu tunayohitajia. Sehemu tunayohitajia ni huku kunapoendelea kwenye hadithi. Wayakrahu, Mtume anasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia albu's wattabaus, ni mtu kujiweka katika hali ya unyonge unyonge na ufakiri fakiri. Baadhi nas, baadhi ya watu, yadhunnun, wanadhania kwamba alfaqr, mtu kuwa na hali ngumu ya kimaisha, huwa adamu nadhafa, kutokuwa katika hali ya usafi. Unamwona anavaa nguo za kichafu chafu, wala hajisafishi wala hakogi, ndo anadhania ufakiri. Sasa Mtume anatuambia kwenye hadithi hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia albu's wattabaus, na mtu kujifanya vile katika hali ya umaskini. Wayubghidhu, na anawachukia vile vile asaila almulhif, mwenye kuombaomba, tena anaomba kwa kung'ang'ania katika ule uombaji wake. Wayuhibbu alafifa almutaaffif, na Mwenyezi Mungu anampenda mwenye sifa ya iffa, kujihifadhi kutokamana na hayo yote yaliyotajwa nyuma kwenye hii hadithi, na hata kama hana ile jambo anajilazimisha nalo awe nalo, hajiweki katika hali ya unyonge. Nyenyote ni mashahidi msemo wetu maarufu wa Kiswahili kwamba umaridadi huficha hali ya udhiki wa mtu, lakini utamkuta mtu yeye anajitia katika hali ya umaskini, hayuko nayo, anakaa anaomba watu, anaomba, anafuata watu, anafuata hivi, anafuata hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainisha katika hadithi hii, Mwenyezi Mungu anachukia watu namna hiyo na anampenda mtu al-afif al-mutaaffif, mwenye kuizuia nafsi yake kutokamana na njaa na kuombaomba. Bali katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia maskini ni mtu gani. Anasema laisa almaskin, sio maskini, alladhi tarudduhu, yule ambaye kwamba anarejeshwa bitamra, Kwa kupewa, anatarudduhu tamra watamratani, anarejeshwa kwa kupewa tende moja au tende mbili. Walluqma walluqmatani, au anapewa vitonge kimoja au vitonge viwili. Ni nani maskini ya Rasulullah? Anasema innamal miskin alladhi yata'affaf, maskini ni yule ambaye kwamba anajivisha sifa ya kujizuia na kuombaomba. Tukipekua Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea sifa hii katika Suratul Baqara, akawasifu masahaba zake, akatuambia kwamba lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillah, wale miongoni mwa waliofukuzwa katika miji yao ambao ni muhajirin, walifukuzwa Maka wakapelekwa Madina, wakaondolewa kwenye mji wao walioupenda na waliokuwa na mali zao. Allah anatuambia wale mafakiri wale, alladhina uhsiru fi sabili alfuqarai almuhajirin alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban, hawawezi hata kusafiri. Mtu yahsabuhumul jahil, mtu ambaye kwamba hawajui, hawana mali, walipoondoka Maka wakaelekea Madina, wamenyang'anywa vitu vyao vyote, wamekwenda wakiwa wanyonge masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitu vyote wameviacha Maka. Allah anatuambia yahsabuhumul jahilu, ambaye hawajui atawadhania aghniyaa, ni matajiri. Kutokamana na kitu gani? Mina taafuf, kutokamana na kuombaomba. Kwa ajili hiyo wanawachuoni wakatugaia, wakazigawanya hizi aina za mtu kuizuia nafsi yake katika aina kuu mbili. Kuna ifatu nafsi, kuizuia nafsi yako. Waizuia kutokamana na nini? Kutokamana na kula vya vitu vya haramu. Hili amelibainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'anul Karim katika Suratul Nisa, pale wakati Allah anazungumza mali za mayatima, wale wasimamizi wa mayatima wamepewa mali, wakwanyie, simamieni hizi mali za mayatima, mtawapa kile ambacho kwamba mwakipata na mtawahifadhia mali zao mpaka watapobaleghe. Allah anatoa maelekezo kwa watu hao ambao ni wasimamizi wa mali za mayatima, anawaambia vipi? Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, mkiona wamekuwa wapeni mali zao, lakini ikiwa bado wadogo zizuieni, kaeni nazo mali zao. Wala taakuluha israfan wa bidaran waman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul. Mwenyezi Mungu anatoa maelekezo ambaye kwamba ni msimamizi wa mali wa mayatima, basi ahakikishe katika ulaji wa ile mali wakati anakula, basi ale katika njia ya ifa ya kuihifadhi, sio njia ya kufanya israfu katika kuitumia mali ya mayatima. Ifa, ifatu nafsi, kuizuia nafsi kutokamana na mali ya haramu, ukawa wewe waiendea nafsi yako katika mali ya halali, unaizuia mali ya haramu. Leo milango ya kuiendea mali ya haramu imekuwa mingi, na Waislamu, sheitani akaja akatufungulia mlango wake ule ambao kwamba anautumia kuwazinga watu ili apate kuwaingiza kwenye lile kapu lake. Akawa anawahamisisha, anawasikilizisha maneno kwenye vifua vyao na kuambia sasa hivi hakuna anayokula halali, watu wote wanakula haramu. Unamuona Muislamu kwa sauti hii iliyosema ndani ya nafsi yake, au akaambiwa na miongoni mwa wasaidizi wa sheitani katika binadamu, ukamwona hajali katika chumo lake, haizuii nafsi yake katika mambo ya haramu, anaipeleka tu katika mambo ya haramu. Ikhwatal iman, ifatu nafsi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaielezea utukufu wa hii kujihifadhi nafsi kutokamana na mambo ya haramu. Anazungumza katika hadithi maarufu, Hadithi hii anasema arba'un, mambo manne yakipatikana kwa mtu mambo hayo manne, fama alaika ma fatak, yasikushughulishe yale ambayo kwamba yatakupita. Ukipata haya manne, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyokupita hukupata mengine, basi shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa umeyapata haya manne, ndio umeipata dunia katika kila pande zake. Ni mambo yapi haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la mwanzo, hifdhul amana. Ukipata ikawa wewe unaweza kuzuia amana ya mtu umepewa, ukaidhibiti na ukaihifadhi mpaka yule mwenyewe akarudi, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, sidqu hadith, ni ukweli wa mazungumzo. Ukiwa na hifdhul amana, ukiwa na ukweli wa mazungumzo, ukiwa husnu khuluq au khaliqa, ukiwa na tabia nzuri katika taamuli yako na watu. Na jambo la nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa iffatun fi tu'matin au fi tu'min, katika riwaya nyingine, na kuwa na ifa, kuizuia nafsi yako katika lile chumo lako unalokula. Haya mambo manne ukiwa nayo, una ukweli wa mazungumzo, unahifadhi amana, wewe una tabia njema, unaizuia nafsi yako katika kuiendea kula vya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema vilivyokupita vingine vyote havina maana yoyote ikiwa umevishika hivi vinne. Lakini katika hadithi nyingine kubainisha umuhimu wa mtu kuwa na hii ifa, kuwa na kuhifadhi nafsi yake, miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zimepokewa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyoipokea Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anatuambia kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni katika desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaochuoni wanasema inapokuja uslubu wa kana ukawa umekuja katika njia ya ithbat ya kuthibitisha, basi ujue hilo jambo linajulisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu nalo. Ni jambo gani hilo? Wanasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Maudhui yetu iko katika neno al-afafu. Ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba nalo dua kwamba ya Rabbi niruzuku afafu, kuweza kuizuia nafsi yangu kutokamana na matami dunia. Nikaona watu wana kile na mimi nikaanza kuyafuata yale hata kwa njia haramu kuvifuata. Lakini mkitaka kujua umuhimu zaidi wa aina hii ya ifatu nafsi, kuizuia nafsi yako kutokamana na haramu, tuangalieni hadithi ya Ka'b bin Ujra, sahaba huyu mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka'b bin Ujra anasimulia, anasema mara moja ilikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine wamekaa pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famarra rajulun, akapita mtu. Yule mtu akiwa yuko katika hali ya nashat, ya hali ya uchangamfu wa kimwili, wa jalad, kwamba yuko active, yuko nashati, yuko vizuri, mwili mzuri, kavimba, yuko katika hali ile, anatembea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wanamuona kwa macho yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona yule mtu. Masahaba wakanong'onezana, kisha wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau kana hadha fi sabilillah, ile nguvu ile unayoiona iliyopita mbele yetu pale, lau kama ingelitumika katika jihadi ya fi sabilillah, kwenda kupigania, lakini nguvu ile inatumika, jamaa anapita hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kufuta mafhumu ile ya masahaba iliyokuwa katika vichwa vyao, akamwambia, idha kana, ikiwa yule mtu kharaja, ametoka, yas'a ala waladihi sigharan, ule mwendo wake aliupita mbele pale mbele yetu, zile nguvu anazozitumia ni kwa ajili ya kwenda kuwatumikia, kupata riziki kwa ajili ya watoto wake waliokuwa wadogo. Fahuwa fi sabilillah, Yeye yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko kwenye jihadi hiyo. Wa idha kana, na ikiwa kutoka kwake yule mtu yasaa ala abawaini shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, ametoka na nguvu zake zile, anaenda kutafuta riziki kwa ajili ya wazee wake wawili watu wazima, fahuwa fi sabilillah, yuko katika jihadi. Wa idha kana, na ikiwa huyu mtu ametoka kharaja yasaa ala nafsihi, anaenda kwa ajili ya kuipigania nafsi yake. Kwa ajili ya kitu gani ya Rasulullah anaipigania nafsi yake? Ili apate kuizuia kutokamana na kuomba omba na kuendea mambo machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa huwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati umetoka asubuhi na kapu lako na baskeli yako, unakwenda sokoni au unakwenda kwenye duka lako au unakwenda kwenye gereji yako, anta fi sabilillah, wewe uko katika jihadi ya kupigania njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wawapigania watoto wako, wawapigania wazee wako, anta fi sabilillah, uko katika sabili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ama ikiwa mtu katoka kwa ajili ya riaa, kuwaonesha watu, aonekane ana kazi, aonekane yuko bize, aonekane hivi, fahuwa fi sabili shaitani, huyu mtu yuko katika njia ya shaitani. Ifatu nafsi, kuizuia nafsi yako. Huwezi kupata uchamungu ukapata libasu taqwa, vazi la uchamungu, mpaka uwe na hii ifatu nafsi. Tumwangalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye anapita sehemu anakuta kitu kiko njiani, anasema lau kama mimi nisingeogopea kwamba hichi ni kitu ni sadaka, la akaltuha, ningekichukua nikakila, lakini akakiacha kwa vile ifatu nafsi, kuizuia nafsi yake kutokamana na kitu ambacho kwamba hajui uhalisia wa kile kitu kilivyo. Mtu anaipata vipi hii ifatu nafsi? Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, ikiwa unajua kwamba kuna kisimamo cha kusubiri, wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kwamba utakwenda peke yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kusimamishwa, uulizwe kutokamana na nafsi yako uliifanyia vipi wewe. Ukiwa unaogopa hichi kisimamo hichi, lazima nafsi yako uizuie kutokamana na mambo yaliyokuwa ya haramu. Hiyo ni aina moja tu ya ifa, kwamba ni kuifanyia nafsi ukaizuia kutokamana na kula vya haramu, na ukaizuia nafsi kutokamana kutenda ya haramu. Lakini kuna aina nyingi za ifatu nafsi. Kuna ifatul jawarih, kuzuia viungo. Kuna ifatul farji, kuzuia tupu, ambazo kila moja katika hivi vitatu yatosha kwamba tutakuwa na silsila khutba yake katika juma zinazokuja. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.